Yanga kupitia kwa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa timu hiyo, amzungumzia mtaalamu mwenyewe Hassani Bumbuli, ambaye amethibitisha kwamba ni ukweli timu hiyo itaachana na mmoja wa wachezaji wao kutoka katika kikosi hicho cha Yanga mara baada ya mashindano ya Mapinduzi Cup kuweza kumalizika, na utafahamu ni kwa nini au imekuwaje mpaka wanaamua kuweza kufanya hivyo na kuweza kumwachia nyota huyo kuweza kuondoka. Ikumbukwe dirisha dogo la usajili liko wazi na kuna baadhi ya nyota wanatajwa kuweza kujiunga na kikosi hicho cha Yanga, pengine ndio kuachia nafasi au kuweza kupisha katika nafasi hizo, lakini wengine tayari wameshaanza kupelekwa kwa mkopo, akiwemo mtu kama Juma Mahadhi ambaye yuko kwenye klabu ya Ihefu sasa hivi anaitumikia klabu hiyo kwa mkopo akitokea ndani ya Yanga. Lakini pia ziko taarifa kuhusiana na Makame Abdulazizi, anatajwa pia kuweza kwenda polisi pale, lakini bado taarifa zake sijaziona zikithibitishwa, ila Abdulazizi Makame Bui anatajwa pia kuweza kujiunga na kikosi cha polisi Tanzania ya pale mkoani Kilimanjaro. Kwa hiyo taarifa ni nyingi za kuweza kukufahamisha, lakini unafahamu Mapinduzi Cup inaendelea kwa hivi sasa pale visiwani Zanzibar. Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zinashiriki katika mashindano hayo. Kwa hiyo baada ya kumalizika tu kuna mtu anachomolewa pale na kuweza kupisha nafasi hiyo kuweza kukaliwa na mtu mwingine. Nitakufahamisha jinsi ilivyo. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Ila asante na big up kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali kila siku na kila wakati. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yeyote wa karibu yako. Dirisha dogo la usajili liko wazi kwa hivi sasa na baadhi ya vilabu vinaendelea kuweza kujiimarisha kwa jinsi ambavyo wamejipanga na jinsi ambavyo mkono wao unatoshea kuweza kujikuna pale ndo ambapo wanafikia. Yaani uweze kujikuna zaidi kama mkono wako hufiki. Kwa hiyo pale ambapo unafikia kujikuna ndio hapo hapo. Kwa hiyo vilabu vingine vinaendelea na usajili, lakini Yanga hadi hivi sasa tayari wameshakwisha kuweza kusajili mchezaji mmoja tu ambaye ni Saido Ntibazonkiza katika dirisha hili dogo la usajili, ndiye mchezaji aliyeingia, lakini wapo wachezaji mbalimbali wanaotajwa kuweza kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria na wazungumzia klabu ya soka ya Yanga. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa timu hiyo, anamzungumzia mtaalamu mwenyewe Hassani Bumbuli, amesema kwamba kuna mchezaji atakayetolewa au atakayeondoka na kuweza kujiunga na kikosi cha Ruvu Shooting kwa mujibu wa taarifa ambazo zimezungumzwa au taarifa ilivyowekwa wazi, na anaweza kuweza kujiunga na kocha wake wa zamani Charles Boniface Mkwasa, Master anayekifundisha kikosi hicho cha Ruvu Shooting au timu ya Ruvu Shooting, na anatajwa kuweza kupelekwa kwa mkopo mchezaji huyo. Mkuu wa idara ya habari Hassani Bumbuli amesema mchezaji huyo ambaye kwa sasa yupo katika kikosi cha Yanga kwenye mashindano ya Kombe la Mapinduzi, baada ya mashindano hayo kuweza kumalizika atajiunga na kikosi cha Ruvu Shooting kwa ajili ya kwenda kunoa kiwango chake, na maanake ni kwamba atakuwa kwa mkopo mchezaji huyo. Bumbuli amenukuliwa na mimi namnukuu hapa, anasema hivi: ni kweli mchezaji wetu wa kikosi cha Yanga Kondo tunampeleka Ruvu Shooting. Kwanza kabisa ikumbukwe ni mchezaji wa kikosi cha under 20, kwa maana wachezaji chini ya miaka 20, lakini yeye na Fahad Fuad wamepandishwa hadi kikosi cha kwanza, lakini Kiondo tunampeleka huko huku Fahad bado yupo akisubiria timu yoyote ambayo itamhitaji. Mwisho wa kumnukuu Hassani Bumbuli, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano. Kwa hiyo Kiondo atapelekwa Ruvu Shooting, atachomolewa na kupelekwa Ruvu Shooting kwa ajili ya kuweza kuongeza makali zaidi. Mchezaji huyo ambaye anacheza katika nafasi ya ushambuliaji ni wa pili atakuwa kuweza kutolewa kwa mkopo katika kipindi hiki cha dirisha dogo ambalo liko wazi baada ya Juma Mahadhi Ambaye nimemzungumzia yuko Ihefu kwa hivi sasa kwa mkopo na alicheza mchezo wake wa kwanza dhidi ya timu hiyo, na pia bado wengine wanatajwa kupelekwa kwa mkopo kwenye vilabu mbalimbali. Yanga ambacho wanakifanya hivi sasa ni kutokuwa kumbatia wachezaji ambao bado wana vitu vya kuweza kuonyesha sehemu nyingine na kuweza kuwapa nafasi ya kuweza kufanya hivyo au kuwafanya wao kwenda kucheza na kutafuta changamoto nyingine, na watakapowahitaji basi waweze kurejea katika kikosi kuweza kutoa msaada, basi inafanyika hivyo. Na ni kawaida mchezaji kuweza kutolewa kwa mkopo alafu baadaye kuweza kurudishwa, au timu ikiona kwamba ina uhitaji wa mchezaji kama huyo anarudishwa mara moja, kwa sababu ni mali yao au ni mchezaji wao halali kabisa. Kwa hiyo kwenda kwa mkopo haimaanishi kwamba mchezaji ni mbovu au hana vitu fulani, bali ni kwamba wanatoa nafasi kwa ajili ya wao kuweza kupata muda wa kuweza kucheza mara kwa mara, kwa sababu kwenye kikosi unaweza kukuta kuna wachezaji wa 4 hadi wa 5 ambao wanacheza katika namba moja au nafasi moja, yani wanafanana katika kila kitu. Kwa hiyo sasa timu haiwezi kuwa na wachezaji wengi alafu wote ni wa aina moja, maanake ni kuua vipaji vya watu wengine. Kwa hiyo kupeleka kwa mkopo inasaidia pia kuweza kuongeza makali, lakini pia wakati mwingine kuongeza hali ya kujiamini, kwa sababu mchezaji ambaye apata nafasi mara nyingi hata kujiamini kwake kunakuwa kunapungua. Kwa hiyo pale unapokuja kumpa nafasi ya kucheza, unaona kabisa kuna vitu hawezi kuvionyesha kwa sababu ya kutokujiamini na kukaa benchi kunakuwa kumemuathiri zaidi. Kwa hiyo ni vizuri wachezaji kuweza kupelekwa kwa mkopo, na wengine ukizingatia bado ni vijana na nafasi ya kuweza kucheza kwa muda mrefu zaidi. Big up sana kwa Marwa John, lakini pia big up sana kwa Philbert Gemaniko, haya, lakini pia big up sana kwa Mohamed Zungu, Mohamed Zungu, big up sana kwako. Pasco Philemon pia big up sana kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Lakini pia Festo Charles anaifuatilia Voice Kitaa TV, na nimpe big up pia Patrick Dominic pamoja na Zarunamo na Jimba, bila kumsahau Petro Mwalongo na wengine wengi zaidi. Na wewe una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako, alafu mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe tu uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi tu zitakuwa zikikufikia popote pale ambapo utakuwepo. Baadaye tena.
Kwani shida nini?
Wape salamu.